I broke up with Burna Boy because he has a
Hapo maneno jaribu kuwa na spidi ndogo ya kuwaza hili ni neno gani nasoma kabla ya hili neno.
Ehe. Okay. Niko vizuri.
Okay, sawa.
Okay.
I broke up with Burna Boy because he has ego. He sees his friend Wizkid as a competition.
Taratibu sa kizungu ndo hivyo, yani kama Kiswahili.
Ehe, twende twende twende.
Nitaelezea nikimaliza kwa Kiswahili.
Ehe.
As a competition
Vijana kusikiliza ni swala gumu.
Ehe.
despite knowing Wizkid is bigger than he is.
Okay.
Unaelewa eh?
Ehe.
He can't even satisfy me in bed.
Hawezi, okay.
Au.
Unaelewa hapo?
Sawa sawa.
Ehe. He built me the last time I wanted to talk but not anymore. Haya, akaja tena hapa. Maana yake kwamba
Twende kwenye kusoma. No. Say.
Usiende kwenye maana.
ya pili.
Unajua ile swala la satisfaction.
Ase so
Unajua hii so unajua vitu hivi vitu ni very sensitive tunavyoviongea, after tunavitreat joke sana.
Yaani unajua yeah. Yeah.
Unajua watu wengi sana sasa hivi wanazinguana, watu wengi sana sasa hivi wanaachana,
yeah.
Swala la kutreat
watu wengi siku hizi wanashindwa kuongea mambo yao na kumaliza mambo yao mpaka nenda hivi kwenye mtandao ni kitu kibaya.
hapo.
Viral.
Yeah.
Maana yake hiyo ni issue ambayo watu wameshindwa kabisa. Na sio tu hizo kama ambavyo unazungumza ndoa, hata mahusiano tu yanavunjika.
Yes.
Umeona kwa mfano Kim Kardashian na Kanye, kuna Michael B na Rolly Harvey, yani wengi.
Yeah. Wengi. Yeah.
Ehe, anaendelea tena
Yeah, swala anaendeleaje?
Sijamaliza, akasema so I didn't want to mention this before but I gotta say it. Yala African Giant, hapa amemaanisha nini? Yala African Giant is an important man.
Kama neno ambalo ni gumu.
I left his hapa wamekata kidogo kutoka na because he couldn't give me a baby. Ndio alichokuwa anamaanisha ni achana naye
Okay.
Okay.
kwa sababu alishindwa kunipa mtoto.
Kuna point moja ambayo ameongea Stefflon Don hapo katika hiyo statement yake ya Lavidavi ya kitandani.
ya Lavidavi hiyo. Tuiskip hiyo.
Nadhani hiyo pia hata AKA alishawahi kuiongeleaga kwamba wakati Burna Boy anatoka, nadhani ilikuwa ni UK, London, anaenda South Africa, anamsala at that time amekimbia London, ameingia SA, ndo wakati ile ngoma All Eyes on Me, All Eyes.
Tuiskip hiyo.
AKA alikuwa anampa sorry.
Ishaeleweka nadhani hiyo, tumwachie Diva. Okay.
Atadili nayo perpendicular.
Kwa hiyo ana
Okay, poa.
Wima.
tatizo hilo wana Burna Boy yani.
Fresh. Sawa.
Burna Boy akajibu pia.
Sawa.
Ehe. Burna Boy kajibu eh?
Ya mwisho hiyo akasema okay, yes, I'm an impotent gorilla but I got money.
Ehe.
So kaliongea neno fulani vya ambalo ni zito hapa kidogo.
So what? Okay.
T, hiyo pia T.
Ehe.
Okay, sasa point ya kutusomea hiyo na hichi ambacho ameongea mtu imara na hii story ya Ray ya Neo zina connect vipi hapo? Nataka nielewe.
Kwamba watu siku hizi wanaachana sana, alafu kumbe hebu jibu
Sasa hapo tunamsemea YLB sasa.
Basi tulikuwa kwenye sababu sasa kwa nini watu wanaachana na nini na nini
tuone.
Ehe.
hivyo na nini, ndio sasa tukaja kwamba hapa naye Stefflon Don naye kamwacha, ameelezea kwa sababu gani ameachana na Burna Boy.
Ukafanya reference.
Yeah, mi nadhani pia hapo pia Steph naye ana makosa.
Unaelewa?
Mi nakaa upande wa Burna Boy.
Yapi?
Even me.
Yeah, kwa sababu inawezekana kweli walishindwana, lakini unajua hakuna kitu ambacho mwanaume
Hata kama kutoa siri za ndani.
hatopenda kufanyiwa kama no, hatopenda kufanyiwa kama kumlinganisha na mwanaume mwenzako.
Na Wizkid sasa.
Yeah.
Yaani hapa anaenda kumwambia kwamba oh, alikuwa na matatizo sijui na
Wizkid.
Na Wizkid.
Wizkid, wakati yeye mwenyewe anasema Wizkid is bigger than him. Yaani Steph kishapigia mstari kwamba Wizkid ni mkali zaidi ya Burna Boy.
Yeah.
Kwa hiyo kwa muda wote ambao mmekaa naye Burna Boy, mmefanya mlioyafanya.
Ulikuwa namchonga.
Kwa wewe akili zako zote zilikuwa ziko kwa Wizkid, basi nenda kwa Wizkid then.
Ulikuwa na
You feel me?
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mwanaume aliongea hapa siku ile Kalisa, kama mwanaume ukimfanyia vitu vitatu kwa mtu wake, kwenye utu wake au mzazi wake, lazima kitatifuka.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nadhani Steph
Yeah.
Yeah.
angeelezea matatizo ya Burna Boy ya kwao kwenye mahusiano yao,
Sio ya
To say.
kuanza kumlinganisha na mtu.
yeah.
Kucompare na mtu ya.
Yeah. Hawana mahusiano na Wizkid kwa mujibu anavyoeleza, lakini ni kama
Yes.
Yeah.
vile labda kuna vijicho jicho fulani na nini.
Anajitafuta fulani hivi.
Anaji?
Na wivu haukatazwi kwenye mapenzi, lakini unapoanza kumlinganisha tena mtu anaona hii ni shy.
Of course. I make sense and nishai.
Sababu hata msichana pia imara, usije ukamfanyia hivyo, usije ukamlinganisha na ex wako au
Yaani yule
Of course.
na mtu mwingine. Oh, fulani alikuwa hivi, sasa kwa nini umemfuata yeye?
mtu akikuvuruga, afu wewe afu unajifanya
Ah, no. No. No, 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 no. No,
Don't do that.
ni
I don't do that.
no, no, no.
Don't do that.
no, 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 mnafanya.
Yeah.
Yani wewe address,
Na mimi mchana.
Mimi ex wangu hakuwa kama wewe.
let me tell you something.
Sasa kwa nini ex wako sasa wewe?
Sasa tunaanza zogo.
Hivyo nakuwa sio poa.
Address issue ambazo yeye hakufanyia ambazo wewe uzipendi. Mfano labda unasema kama hivi, labda hakupikii vizuri, ila usiseme kwa mfano hapa angekuwa, ngoja basi kwanza, ngoja basi mara.
Fulani. Sasa Tanzania tuko hivyo.
Get this clear bro. No, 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 no.
Sio wote.
Unajua kumuumiza mtu sio mpaka mtu akufumanie.
Ehe.
Mahusiano mengi pia yanayoharibika sio watu wamefumaniana, ni kwa sababu watu wanaumizana kwa maneno.
Yeah. Ndio. Yeah.
Maneno yanaumiza sana na vitendo vinaumiza sana kuliko hata fumanizi.
Kweli.
Telling you.
Unakuta mtu anamwambia kwanza mtu mwenyewe si yukoje, si nini, sijui hata
Yani da.
Una kitambi wewe,
niliingiaje, yani
Yani angekuwepo yule
kitambi.
Hiyo kitambi inakukata, unaambiwa kitambi.
hapa.
Kitambi siku zote kukiona. Kwanza mtu mwenye mfupi mfupi, huu mfupi wangu kuona siku zote jamani, Ray.
Umesikia?
Ndevu zenyewe mbaya. Sasa ndevu zimeingiaje?
Yaje?
Kwa nini ndevu?
Sema mimi.
Kwa nini ndevu? Kwa nini kitambi?
You see? So maneno yanaumiza
Yeah, big time, big
Yeah, sana sana.
sana na vitendo vinaumiza
time.
True say yeah.
sana.
Chota Mihela.
Chota chota miela,